Jukumu langu kwenye ziara hii, moja, kwanza nimekuja kuzungumza na watumishi wa halmashauri ambao ndio watendaji wetu serikalini. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba watumishi wote wa umma wanajitambua kama wao ni watumishi kwa Watanzania, wao ni wahudumu kwa Watanzania, na ili mradi tumekubali kuajiriwa na tunalipwa mshahara wa serikali unaotokana na kodi za wananchi, lazima kila mmoja ahakikishe anawahudumia Watanzania. Kwa hiyo jukumu langu leo ni kukaa nao, kuwakumbusha wajibu wao, kuwapa maelekezo mapya ya serikali ili kila mmoja achape kazi. Lakini mbili, kutembelea miradi ukiwemo mradi huu. Lakini wilaya hii ina miradi mingi mingi kabisa, iko ya afya, elimu. Sasa kuieleza yote hapa, ninayo timu naweza kueleza. Wa kwanza tamkaribisha mbunge wenu aeleze tumepata fedha kiasi gani kwenye wilaya hii ambazo yeye wakati wote amekuwa akiwasiliana na serikali na mimi nikiwa ni sehemu yake, ili kuhakikisha kwamba wanamkuranga mnahudumiwa na miradi yote. Kwa hiyo nimlete kwenu Mheshimiwa mbunge apate kuwasalimia, lakini awaambie mafanikio aliyoyapata toka ameingia madarakani na mafanikio aliyoyapata rais wetu toka ameingia madarakani kwa mwaka huu mmoja na nusu ambayo sasa anaendelea kutumikia. Mheshimiwa Ulega.
Zimesomwa takwimu hapa ya kwamba tumepata madarasa 132 katika mkoa huu wa Pwani. Bahati nzuri kiranja wetu mkuu kakaangu Alhaji Abubakar Kunenge yuko hapa, atakuwa ni shahidi. Hakuna mahala kwingine katika mkoa wa Pwani walikopata madarasa mengi kushinda sisi watu wa Mkuranga. Asante sana Mheshimiwa Rais. Pamoja na madarasa haya kuwa mengi ambayo yamefanyika wilaya nzima na tayari tumefanikiwa. Hapa Mwandege tuna shule kubwa mbili za sekondari. Tunayo hii hapa ya Mwandege, lakini pia vile vile tunayo inaitwa Chateni ambayo na yenyewe imetokana na pesa alizotuletea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan maarufu kama pesa za Uviko. Mwandege oye! Na hivi sasa ninavyokwambia, kwa namna ambavyo msukumo mkubwa wa mapesa mengi aliyoyaleta Mheshimiwa Rais, tayari wananchi wa Mwandege wanaanzisha shule mpya katika eneo linaloitwa Lugwadu ili kuwaondolea adha watoto wetu ambao wako upande wa pili wa eneo hili ambao ni mpakani na Kigamboni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako madaraja yaliyojengwa hapa, lakini tunashukuru pia vile vile ziko zahanati ambazo zimepata pesa milioni 50 kwa ajili ya kumalizia. Ziko zahanati zilizopata pesa kwa ajili ya kwenda kununua vifaa tiba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea pesa kwa ajili ya kununua vifaa tiba kwa ajili ya zahanati, vituo vyetu vya afya vya Kisiju, Mkamba na pale Msolwa. Kwa kuwa niko mbele ya wananchi hawa wa Mwandege, naomba nitumie jukwaa hili. Wananchi hawa wa Mwandege wana kiu kubwa mbili ambazo ningeomba kwa heshima kubwa na taadhima. Kiu yao ya kwanza, siku nyingi hapa tumeomba tupate kituo kikubwa cha mabasi ambayo mabasi yanayotoka kusini mwa Tanzania, na tayari tumeshafanya jitihada kubwa. Tunamshukuru sana mkuu wa mkoa na RAS na timu nzima katika mkoa wetu, ambapo tayari andiko limeshakwenda juu, tunasubiria kupata zile pesa. Pesa zile zitakapopatikana, tukajenga kituo kikubwa cha mabasi katika eneo la ekari 100 tulilonalo hapa Mwandege, itasaidia watu wote wanaotoka mikoa ya kusini, ikiwemo wananchi wa Ruangwa ambao wanahangaika kutafuta eneo la kushukia, basi watateremkia hapa kwa ndugu zao Mkuranga, ili sasa waweze kwenda katika maeneo mengine. Tunakuomba kwa heshima kubwa na taadhima, jambo hili na wewe uwe ni sehemu. Toka hapo mwanzo tulifanya kwa pamoja, na sasa tunakuomba uendelee kutusaidia kuhakikisha kwamba jambo letu hili linakamilika.
Ya madarasa kutokana na mpango wa maendeleo kupitia Uviko tumejenga madarasa 422 na madarasa 133 ya shule shikizi. Mwaka huu ametuletea zaidi ya bilioni 18. Katika hizo kuna bilioni 6.82 madarasa 341 Na kuna madarasa ya ipo 4R na mengineyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shule hii tuna madarasa ambayo utaenda kuyakagua muda si mrefu, ambapo mkuu wa shule atakupa taarifa na mimi nitakupa taarifa ya kina tutakapokaa katika ukumbi wa mkutano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana mkoa wa Pwani.
Na wilaya yetu tumepata vyumba 132 kwa ajili ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepata jumla ya fedha hizi ambazo ni bilioni 2 milioni 640 kwa ajili ya vyumba hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo heshima kubwa kukukaribisha wilayani Mkuranga siku hii ya leo ili uweze kutukagulia madarasa 6 katika shule yetu hii ya sekondari ya Mwandege ambayo ni kati ya hayo madarasa 132. Mradi huu unawakilisha ujenzi unaoendelea katika wilaya nzima. Lengo na dhamira ya mradi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la mradi huu wa ujenzi wa madarasa 132 ni kuboresha elimu ya sekondari kwa kuyaweka mazingira ya kujifunza na kujifunzia kuwa bora. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa madarasa 132 wilayani Mkuranga ulianza rasmi tarehe 25 mwezi wa 10 2022 kwa kutumia utaratibu wa force account kulingana na mwongozo wa serikali. Ujenzi huu unatarajiwa kukamilika tarehe 15